Upigaji picha imekuwa kazi yenye kiwango cha juu kwa vijana wanaochukua hatua ya kujiajiri wenyewe baada ya kukosa kazi. Katika kaunti ya Kakamega, kazi hii imeajiri zaidi ya vijana 2,000 ambao hupiga picha na kuwauzia wateja wao kwa minajili ya kipato cha siku. Ukiwasili katika uwanja wa kupumzikia wa Muliro Garden ulioko kaunti ya Kakamega, unakutana na vijana hawa tayari kuchukua picha wakiwa na matumaini ya kulipwa, kwani uwepo wako ndio kazi inayowalisha. John Barasa ni miongoni mwa wapiga picha ambao wanaeleza kuhusiana na kazi hiyo.
Ground yangu ni hapa Muliro Gardens, nafanyia hapa photography I think since 2019. Biashara hapa iko sawa. Okay, time walikuwa wanafanya hapa renovation, I think from 2019 to 2020, that's when ilienda low kidogo cause hata tulitolewa hapa ndani, but hiyo renovation imetusaidia sana. I think it was by the county government na imetusaidia sana now, like the place is just yani iko cool sana, it allows even me kama photographer kufanya my creativity, yeah. Then pia iko hivyo attractive, so the county government imekuwa instrumental sana, and I think okay, or maybe I suggest like hata waeke lights hapa ndani ndo hata tunaweza fanya kazi more hours. Hiyo chama 037 photographers tuko 20, yeah, na hao ndo sasa tunaruhusiwa kuja kukaa hapa.
Kulingana na Paul Nyongesa ambaye ni miongoni mwao, anasema maisha ya kutafuta kamera ili ujiunge na kazi hii husalia ngumu zaidi, kwani inahitaji maelfu ya pesa ili kuimiliki.
Mimi ni mpiga picha, tunafurahi kaunti yetu ya Kakamega kutupatia nafasi. Kama personal mimi mwenyewe yani nilianza kutumia ya mtu, alafu kisha nikiwekaga kidogo kidogo na nawekeza nawekeza kidogo kidogo mpaka nikanunua yangu.
Wateja kupatikana katika maeneo hayo sio rahisi, kwani wengi wao huweka vikwazo kwa gharama ya maisha, wakiwataka wapiga picha kuwafanyia bei ya chini ili waweze kulipa picha zao. Hii husalia changamoto ya kipekee kwao, kwani hawana uwezo wa kulazimisha mteja kupigwa picha. Duncan Nyongesa anasema.
Kwa kazi natumia jina ya Hotstar Photography. I'm a photographer in Muliro Gardens. Kazi yetu tuko located hapa Muliro Gardens na kazi yetu tunajikaza. Though maisha iko chini, kazi iko chini, hakuna kazi. Wengi ni wanafunzi na wanafunzi watoboki, wanafunzi watoi pesa, wanategemea wazazi na wazazi wanasema maisha imekuwa ngumu kwao. Upande wa unga imekuwa juu kabisa. Sasa mtoto kupata ile kipato chake kenye inaweza mfikishia ama ifikie mtoto inakuwa ngumu kabisa.
Wapiga picha hao wana sheria zao wanazozingatia ili kuimarisha kazi yao, kwani asiye mwanachama hawezi kupiga picha bila kuwauliza.
Because anything that happens hapa yenye ina deal na photography, maybe an explicit photo out there, watu wa kwanza wenye watakuwa responsible ni sisi, watakuja watuulize hii picha nani alipiga. So that's why inafaa ndo ukuja hata hapa na kamera you must consult, yeah.
Hapo pia tunakuwaga na sako na machama, lazima uingie ndani kwa sababu unajua unaweza kuja upige picha mbaya ama unaweza kuja upige picha ile kwa makosa, alafu pia sisi tulaumiwe.
Ikiwa wamefanya kazi vizuri, wanaweza kupata shilingi 30,000 kwa mwezi ambayo wanatumia kujimudu kimaisha.
Sana kama kwa siku tunaweza kama 500, 1,000, sio mbaya.
Kwa hivyo kitu naomba ni moja, Kenya tukiweze kusaidiana, kiongozi mwenye anaingia akaweze kubadilisha kidogo, kama ni upande wa unga akaweze kushukisha kidogo.
Sami Shionga, kaunti ya Kakamega.